Ni habari kwanza.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, Ali Kiba amekuja leo katika chuo kikuu cha Iringa kama ana tour yake inafahamika kama Unforgettable Tour ambayo inafanyika kesho viwanja vya Samora. Kamwene.
Okay.
Ushajifunza nini lugha? Ali Kiba, this is the first time being at University of Iringa. Unajisikiaje kuwa katika chuo kikuu cha Iringa?
Sikia furaha sana, sikia furaha na nimejua haya mazingira yananikumbusha mbali wakati kipindi nasoma.
Yeah.
Japokuwa sijasoma hapa, lakini ni hali fulani ambayo ya kuactivate ubongo wako na nini, unaelewa?
Yes.
Yeah.
Wewe kama msanii lakini pia unapenda kujiparticipatisha sana na mambo ya elimu. Unazungumziaje kiupande wako wa elimu, unaizungumziaje?
Kwa sababu elimu imenisaidia mimi mpaka hapa nilipofika, japokuwa nilikuwa sijasoma sana, ila ukiingia shuleni kuna kuonesha miongozo mizuri ambayo itakupeleka mbele na kukuza kipaji, lakini kipaji chako hakiwezi kuwa kipaji bora ama kipaji zaidi kama hujasoma. Ndio maana naambiwa unapoongezea kusoma kila kitu kinakuwa rahisi hapa mbele.
Yes, wewe ni legend sasa kwenye game ya Bongo Flava takriban miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava. Ali Kiba kama Ali Kiba. Wewe takriban kwenye miaka yako 17 unazungumzia game nzima ya Bongo Flava kiujumla?
Game imekuwa fair to me kwa sababu toka nilivyoanza sasa hivi mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na fan base yangu nimecreate na imenipatia mafanikio makubwa katika kazi ambazo nimefanya, umeelewa? Nimeweza kusaidia wengine vile vile kupitia kipaji changu. So nadhani game Bongo Flava iko fair sana tu.
Moja ya ma achievements ambazo umezipata ni pamoja na kumiliki Kings Music Records ambayo ni ina wasanii, umewasajili baadhi ya wasanii, lakini pia tumeona picha juzi kati hapa zikisambaza studio. Unaweza kutuelezea kiufupi sana ile studio inahusika na nini? Sababu sisi tumeona picha za studio za Ali Kiba, ila tujui studio inahusika na nini?
Studio inahusika na music production, umeelewa? Ni music production tu.
Music production.
Yeah.
Wasanii wengi wa sasa wa kibongo lakini pia mashabiki wanaamini kwamba ili utoboe uende mbali zaidi kiafrika lazima uwe na kolabo za kimataifa. Lakini wewe Ali Kiba tumeona umekuwa katika hili, wewe umekuwa nyuma kidogo. Tumeona umetoa kolabo na MI, ukaja kutoa kolabo na Patoranking, lakini hatukutegemea, hatukuona kolabo yoyote. Wewe unazungumziaje hili swala?
Labda ni kuattract tu mashabiki na nini, lakini na I believe kama nafanya kazi nzuri inafika kokote huko iliko, hata kama bila kufanya collaboration. Yeah, lakini bado tunafanya hivyo kwa sababu ya kuridhisha mafans na vile vile kupanua mziki. Kwa ni lazima litafanyika tu, wala hata wasio na wasiwasi.
Ya, moja ya washikaji zako lakini pia mtu ambaye yuko karibu naye pamoja na Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz hata tamasha hili tumeona hajalipost kwenye Instagram page yake, lakini pia tulitegemea kumuona kwenye crew kama one of the artists ambaye ata perform, lakini hatujamuona. Why this?
Majukumu tu, majukumu Ommy Dimpoz alikuwa na show zingine ambazo imembana kuweza kutokea huko, japokuwa hajaposti, lakini alikuwa tu na majukumu mengine.
Yes. Yes, tunajua kwamba kesho unaenda kuperform, unakuja perform Samora Iringa. Tutegemee nini kikubwa hasa kwenye show ya Ali Kiba ya Unforgettable Tour?
Burudani ambayo nimejivunia kuwafanyia watu wangu wa Iringa nyumbani. Kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa wategemee, kwa sababu ni mara ya tatu hii nakuja kufanya show Iringa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bana, kuna swali la kizushi bana. Bana Mofaya. Tunategemea kuziona mikoani ila mpaka sasa hivi huku Iringa kusema kweli na mikoa mingine haijazipata. Project yako wewe na Mofaya imefikia wapi kama ulikuwa unamiliki vinywaji hivi?
Yeah, hiyo ni iko chini ya carpet, lakini siwezi kusema sana kuhusu hilo. Lakini kinywaji kinakuja hivi karibuni na tumebadilisha jina tayari, kwa sababu kuna vitu ambavyo vya kisheria, kuna vitu ambavyo tutakiwa vibadilishwe kwa sababu ya sheria ambayo imepangwa ya 2020. Tukaona bora tufanye tu moja kwa moja, ndio maana umeona imechukua muda. Kwa process yote tayari imeshakamilika.
Bana, swali la mwisho kwako. Ali Kiba kama Ali Kiba kabla ya kwenda stejini, vitu gani vitatu ambavyo anavifanya? Kabla ya kupanda kwa stage, vitu gani vitatu Ali Kiba ambavyo lazima avifanye ili ahakikishe amepanda stejini?
Naoga, navaa, naomba Mungu afu naenda.
Bana, shukrani sana. Poa.